Piga Bwana makofi. Piga makofi yako vizuri. Haya, cheza kidogo. Sisi ni wakati mkubwa sana. Haleluya. Mungu wetu hajui kushindwa ni kama nini.
Bwana asubuhi ya leo. Athuri magakiuga maũndũ manene magakiuga mothe marorera Jesũ. Maũndũ manene magakiuga mothe marorera Jesũ. Marorera Jesũ. Marorera Jesũ. Marorera Jesũ.
Kitu moja. Na huko nje watu wakiongea na watu wakinena. Haleluya. Na wakipanga mabaya, wanataka kupanga mpaka mabaya ya nchi, mabaya ya kwako, mabaya ya hoya. Kanisani kama hapa ndipo tunafaa kuinua Mungu wetu, apinge setani kabisa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kigoco nĩ irio ciao.
Sure.
Arĩa hũnekaga atĩa? Rĩahũta.
Malani.
Hii kanisa niko na uwezo wa kusema tutakuwa tunatoka saa 11. Right. Evangelist Goiga. Oh, wewe kuna watu hapa wako na mpaka chama sasa. Na sikatazi mtu aende. Wewe pero niko ukatazwi. Lakini hii siku tunafaa kuifurahi.
Kuifurahia.
Haleluya.
Amen.
Ni siku tunafaa kusifu nyimbo kama dhate.
Amen.
Sababu hatusifu mwingine, tunasifu Jehova.
Jehova.
Mwenye amefanya ufikisha za ya leo.
Amen.
Na mwenye atafanya kesho uwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kai, wewe huoni machachi na mawakili hawalali.
Sure.
Pande ya Nebukadnezar hawalali. Pande ya mwingine hawalali. Wakipanga venye wataenda kuongea na kuongea mpaka wafike mwisho. And as here, ni saa ngapi sasa? Hebu niangalilie saa 11:29, saa 5:30, na bado kuna mtu anaangalia masaa na kuna mtu bado ako na haraka ya kwenda mahali. Jana Saturday na kutoka Monday ndio tufike jana. Where were you? Kwa Mungu wa Emmanuel anakulaga si?
Sifa.
Mungu wa Emmanuel anakulaga sifa, anakulaga masadaka, anakulaga maibada, anakulaga hiyo. Enda uone zile kanisa hazinaga maibada kama hapa. Oh, ina uthia kuikara na hama mweri umwe iri itatu na ugakua. Kana ndĩrakĩhenania.
Asha.
Unajua saa hii maeneo mengi imejaa mataka.
Sure.
Kamutira iko inyuĩ. Nilitoka church za nyingine hapa nikaenda nikaambiwa na mtu kwa njia. Je, unajua na mtu fulani imekufa. Na alikuwa rafiki yako. Although hakuwa hawapa. Kusikia sikia hata si mmoja kwa hiyo church wamekufa kadhaa. Na mimi siongei ni church gani, lakini uko hivyo. Why? Sababu watu wengi walizoea wanapoenda kanisa kuangalia masaa, wengine hiyo, wengine hiyo, badala wainue Mungu adumu hai. Haleluya! Siwaambiwe ni hapa ni kwa kuinua Mungu.
Hapa ni kwa
Usalimie mwambie hapa ni kwa kuinua Mungu.
Hapa ni kwa kuinua.
By the way, niwaambie kitu moja. If you be busy with God, hakuna mahali shetani atakuona.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Shetani anataka mtu idle, mtu idle, mtu idle. Unajua ukiwa idle ndio unaanza kufikiria mambo ya kukufa. Julia, umesikia nikifikiria mambo ya kukufa mahali? Unajua ni wanadhani sitakufa siku moja.
Utakufa.
Sitazikwa.
Utazikwa.
Sitazikwa na nani?
Watu. Kwa Emmanuel.
Kazi yangu ni crusade, kazi yangu ni revival, kazi yangu ni maconference, kazi yangu ni hiyo, kazi yangu ni hiyo. Na kuzunguka hii dunia nikihubiri habari njema.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mti unaozaa kukatwa ni ngumu.
Ni ngumu.
Piga Mungu makofi na ushangilie. Piga Yesu makofi na ushangilie. Tumeimba hivyo tukasema inaponya. Tena unaimba tayari ushapona.
Tayari ushaponya.
Haleluya. Wewe si wapi tumeimba hiyo hivyo tukasema inaponya injili, inainua. Sasa hiyo nipo mwambie umepona tayari kwenye ulikuwa mgonjwa.
Umepona tayari.
Na mwambie umeinuliwa. Haleluya. Si mwambie hiyo ni bako level ingine.
Umeinuliwa. Uko level ingine.
Haleluya.
Amina.
Mwambie hiyo ni yetu iko level ingine tayari.
Nchi yetu iko level ingine tayari.
Haleluya. Unaona hiyo kiroho kimekuwa ikisema mzee wako hatakuja church, kimekufa tayari.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amina.
Unaona hiyo kiroho kilikuwa kinasema hatutakuja harambee bila pesa ya kununua gari ya kanisa. Hiyo kiroho kimekufa tayari.
Amen.
Haleluya. Unaona hiyo kiroho kimeifanya wewe mama uishi bila kutengenezwa nywele. Imagine hiyo kiroho kimekufa.
Amen. Shindwe.
Unakuta mama anaenda kusema anyolewe wengine apigwe kati. Hiyo ni aibu.
Sure.
Hiyo pesa ya kutengenezwa nywele Juma ameshateremsha. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Injili inainua, inatenda mambo mema kwetu.
Amen.
Haleluya. Wewe umeishi na katoto kamoja, sikopokee kapili.
Amen.
Na tumesema hapa juzi, ukitaka katoto tuseme kuna na vijana watatu na unataka kasichana, hapo ukue very careful, hapo ukue very careful. Ukiona vijana watatu kuna wao, vijana watatu he ithatu aya na kaundu keho karabatara kũrwo kwanja no ũgĩe gĩa kana gĩa gatano kwĩna kandĩru. Hapa kuna angalia kwa sana na si utegemee pastor na madhabahu peke yake. Uthikĩrĩrie Tondũ ũcio mũndũ athikagĩrĩria mwathani.
Ngai. Mungu athikagĩrĩria Mwathani.
We, si nilisema hapa juzi. Nikasema hapa kuna mtu ana we, hii mambo ya watoto hii. Hana alisema, Jehova, mpaka hapa nimefika. Mimi ukinikumbuka unipe kijana uhe kihini. Niĩ nĩngagũcokeria tondũ nĩ tũkũheo kĩhĩĩ ti raithi.
Nĩma.
I will give it back to you. Mungu alipoona anapewa mtumishi aishi kwa nyumba yake, usiku huo Hana alilala akiwa sawa.
Amen.
Akihĩgĩ gĩũka.
Ndio.
Wewe nawe ũrenda kũgĩa kana. Kuna vijana wanne, unataka kasichana na ndũrera Ngai ũndũ hau. Nĩ ũkaria ũmwĩre Ngai nĩ mwana wa kana. Si niko na wasichana watatu, wanne. Huyu watano nataka kijana na nataka kurudishia. Ngatwarĩra Reverend Njoroge, ndai guoko, leta mkono. Mwathani ĩ, wewe uchukue kasuku ama kitu kingine ushike hivyo, mwambie Mungu, nawe nimechukua hii kasuku ama kitu fulani hii. Na mtu sile mtu anachukua bahasha. Unasema, Jehova, wasichana wanne hii. Na unaona tu hapa naweza pata mwingine. Na sababu sitaki aibu na sitaki kuchoka tena dunia hii na kusikia vibaya. Mimi nimechukua hii sadaka na nataka kuambia venye napeleka hii sadaka kwa mtumishi, hivyo ndio nitapelekea yeye huyu kijana akutumikie miaka yote.
Amen.
Hivyo bila kuja hapa huduma usikie kama Mungu na kitu amekuambia. Wewe kuja huduma tu.